Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ni kubadilika kutoka kwenye hatua ya kale na kuingia kwenye hatua mpya. Haleluya. Na watu wengi tumeokoka, tunanena kwa lugha, lakini tumeacha au tumetoka kwenye uwepo wa Mungu. Na kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu, kuna vitu vinavyosababisha tusiweze kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hatuendi sawasawa na makusudi ya Mungu au maneno ya Mungu yanavyotaka. Tuko kinyume na neno la Mungu kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, kuna mazingira ambayo Mungu aliandaa, na yale mazingira yalimsababisha mtu aweze kuishi, na kuna maagizo ambayo Mungu alimpa mwanadamu, na haya maagizo yalisababisha huyu mtu sasa aweze kutawala, aweze kumiliki vyote ambavyo Mungu aliviumba chini ya jua. Naomba ikiweke vizuri. Haijakaa vizuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wengi wanaishi katika maisha ya utupu, katika maisha ya ukame, kwa sababu wametoka kwenye uwepo wa Mungu. Na ni nini kilichosababisha watu watoke kwenye uwepo wa Mungu? Kuna vitu kadhaa au kuna mambo kadhaa yanayosababisha huyu mtu atoke kwenye uwepo wa Mungu. Na kwa sababu umetoka kwenye uwepo wa Mungu, ndipo anakuja sasa shetani anamiliki maisha yako, mapepo yanamiliki maisha yako kwa sababu umetoka kwenye uwepo wa Mungu. Biblia inasema Mungu alivyoumba dunia, alipomaliza kuumba akamuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lengo kubwa huyu mtu aweze kumiliki, aweze kutawala, aweze kutunza hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akaleta upinzani, akamshawishi huyu mtu aweze kumwasi Mungu, akamdanganya mwanadamu, na ndipo mwanadamu alipoanza kwa mara ya kwanza akatoka kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wakati Adamu anatoka kwenye uwepo wa Mungu, au alipokuwa anakaa katika uwepo wa Mungu, hakuwa anasisimuka, hakuwa analia, bali tabia zake zilikuwa njema. Haleluya. Tabia yake ilikuwa nzuri, lakini wao watu walivyotolewa kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema Mungu akaanza kulaani. Akasema, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu na wewe mwanaume utakula kwa jasho. Hapo ndipo uchungu ukaingia, hapo ndipo mateso yakaanza kufanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoishi siku za leo, watu wengi tumeokoka, watu wengi tunanena kwa lugha na tunamwomba Mungu atubariki. Hatuoni baraka za Mungu kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani, tunaomba, tunaimba, lakini watu wana mioyo mizito kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu. Na kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu, tumemzoea Mungu. Na kwa sababu tumemzoea Mungu, tumerudi kwenye desturi. Kwa ni rahisi kwa kanisani unaenda kwa mganga, ni rahisi kwa kanisani, ni rahisi kutukana. Ukiona mtu anatukana au hatembei kwenye njia sawa sawa, hayupo kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa na unapata jibu, piga makofi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaya akatabiri Kwa habari ya uwepo wa Mungu, katika Isaya 61 Biblia inasema, Isaya alitabiri akasema, Roho ya Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Tuko pamoja hapo? Haleluya. Kwa hiyo Isaya anatabiri kwa watu kurudi kwenye uwepo wa Mungu. Lakini pamoja uwepo wa Mungu narudi kupitia Yesu Kristo. Yesu mwenyewe akasema, Roho ya Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Sasa kuna vitu viwili hapo, kuna wanyenyekevu, kuna habari njema. Kwa lugha nyingine, Mungu anatembea kwa mtu ambaye ameshuka, amenyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Huyo Mungu atamuinua na kumketisha mahala pa juu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapotembea katika maisha, tunapaswa kutembea pamoja na uwepo wa Mungu. Kuna tofauti ya uwepo wa Mungu, kukaa kwenye uwepo na kutembea na uwepo. Okay. Hapa tulipo tumekaa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio wote watakaotembea na uwepo. Ndio maana ukiwa hapa kwenye uwepo unakuwa na faraja, unakuwa na amani. Lakini ukitoka ukafika hapo barabarani, yale mambo ya kale yanaanza kurudi ndani mwako. Kwa nini? Hukutembea na uwepo, bali ulikaa na uwepo. Tuko pamoja? Na kwa sababu ulikaa na uwepo, ulivyotoka hapo ukaiacha hapa, ukaondoka ukaenda peke yako. Na ndivyo katika maisha ya Wakristo wengi tunapotembea, tunatembea pasipo na uwepo wa Mungu. Ndio roho ya hasara inaingia kwenye biashara, magomvi inaingia, masengenyo inaingia, uongo inaingia. Haleluya! Vitu ambavyo havimpendezi Mungu mtu anakuwa nayo ndani mwake, na shetani anapata nafasi ya kuzuia maombi yako, ya kuzuia vitu vyako. Kama umenichukia, pigia Yesu makofi. Haleluya! Adamu alipotembea kwenye uwepo wa Mungu, hapo mwanzo Biblia inasema walikuwa katika uumbaji. Mungu aliwaumba mtu mume na mtu mke wakatawale dunia, lakini uasi ulipoingia, mwanamke akaambiwa utatawaliwa, nitaweka uadui kati yako na nani? Na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe baba utavuna kwa jasho, utakula kwa jasho. Tuna struggle katika maisha, tunapita katika maisha, tunapitia mambo magumu kwa sababu tumeacha uwepo wa Mungu. Leo Mungu amenituma nitangaze ya kwamba urudi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu hatabariki, Mungu hatakufanikisha kama hautarudi kwenye uwepo, kama hautatembea na uwepo wa Bwana. Hatakubariki. Hiyo ni kanuni ya Mungu na hauwezi kupinga hata siku moja. Haleluya. Hauwezi kupinga kwa sababu uwepo wa Mungu inabadilisha mazingira. Ninapoona natembea kwenye uwepo wa Mungu, maana yake nilikuwa jambazi, sasa nimeacha ujambazi, ninatembea katika njia za haki. Hujanielewa nachoongea? Sikiliza. Nilikuwa mwizi, sasa nimeacha wizi, nimebadilika na tabia yangu imefanya nini? Imegeuka. Ndipo najua kwamba huyu mtu anatembea na uwepo wa Bwana. Kwa sababu kuna badiliko. Kwa wanaokutazama kuna vitu vinaonekana kwamba huyu alikuwa mwizi na sasa ameacha wizi. Bwana asifiwe sana. Nitajuaje kama nimefunguliwa? Nitajuaje kama nimewekwa huru? Nini maana ya kufunguliwa? Deliverance. Nini kwenda kufanyia deliverance? Nitajuaje kama huyu kafunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, tabia zake zinabadilika. Haleluya. Kama ulikuwa uongo, uongo unaacha. Kama ulikuwa mwizi, wizi unaacha. Kama ulikuwa mwasherati, uasherati unaacha. Kama ulikuwa mtenda dhambi, dhambi unaacha. Ndipo unakuta huyu mtu kafunguliwa, kwa sababu mambo ya kale yamekufa.
Lakini ukiona mtu mwanamke anapita na sketi fupi alafu anapindisha matako namna hii, ujue huyu mtu hajakombolewa, bado anahitaji ukombozi. Sema amina, usiangalie macho huruma. Sio mchungaji. Haleluya. Haleluya. Lazima tukubali kubadilika, na kukubali kubadilika ndani mwako, tamanio lako na nia yako lazima uyawaze mambo yaliyoko juu ambaye inampendeza Mungu yaweza kutembea na wewe. Haleluya. Biblia inasema Henoko alitembea na Mungu mpaka mwisho wake akanyakuliwa. Wako wapi watu walio kwenye kanisa? Wako wapi watakaosema ya kwamba hatuwezi tukapindua, hatuwezi tukaacha imani, hatuwezi tukatetereka? Hao Mungu anahitaji kwenye kanisa. Okay, fungua Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 6. Ni nani atakayepanda katika milima ya Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wa kutafuta uso wako, e Mungu wa Yakobo. Haleluya. Ni nani atakayesimama kwenye uwepo wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika madhabahu ya Bwana? Huyo ndio Mungu anamtafuta aweze kusimama kwenye uwepo. Maana yake anauliza, anatafuta watu, anatafuta mtu, anamtafuta mama, anamtafuta baba, anamtafuta kijana atakayesimama kwenye uwepo wa Bwana. Wakati anaposimama kwenye uwepo wa Bwana, analeta mapinduzi kwenye jamii. Haleluya. Najua kwa nini usemi, kwa sababu ni ngumu kidogo. Haleluya. Lakini neno linasemaje? Neno linatafuta mtu atakayesimama kwenye milima ya Bwana. Neno linatafuta mtu ambaye atasimama kwenye uwepo wa Bwana, ambaye atatoa majibu. Majibu hayatatoka kama hatutakaa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu ambaye mikono yake ni safi, mtu asiyeapa kwa hila, huyo atapokea baraka kwa Bwana. Sio mtu msengenyaji, sio mtu ambaye njia zake hazijakaa sawa sawa, huyo hawezi akapokea baraka kwa Bwana. Haleluya. Sasa kuna vitu vitatu au vinne vinavyosababisha mtu kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Namba moja, cha kwanza, roho ya uchungu itakutoa kwenye uwepo wa Mungu kama unatembea na roho ya uchungu ndani mwako. Hiyo roho ya uchungu ikiwa ndani mwako, hauwezi ukakaa kwenye uwepo wa Bwana. Roho wa Mungu anakaa wapi? Pembeni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndani ya huyu mtu roho ya kusamehe haipo. Kwa sababu ndani yake roho ya kusamehe haipo, kinachotokea kwa sababu ana uchungu, mwisho anajiua, anajinyonga, anakata tamaa, anarudi nyuma, anaacha wokovu. Kwa hiyo unashangaa mtu alikuwa anaimba vizuri, alikuwa anaimba kwa wawili. Haleluya. Kwenye maombi mstari wa kwanza, kila mahali yupo. Ghafla kaacha neema. Ndani mwake ana roho ya nini? Ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu inazuia baraka za Mungu mbele yako. Uchungu inazuia neema ya Mungu juu yako. Uchungu inakusababisha utoke kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu moyo umeinama, moyo umejeruhiwa, kwa hiyo unatembea na roho ya uchungu. Nimefanya utafiti, haleluya, na nimefanya uchunguzi, mahubiri yote yanayohubiriwa, watu wanaombewa kila mahali, bado uponyaji hauonekani, bado watu hawafanikiwi. Cha kwanza nimegundua ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikaa kwenye biashara, kama ndani mwako una roho ya uchungu, huwezi kufanikiwa. Mteja anakuta umekasirika.
Unakumbuka usiku ulikung'utwa mafimbo, unaanza kulia mbele ya mteja, anaingia na kwenda kuka nyingine, anakuacha hapo kwa sababu unalia uchungu. Haleluya. Unapoona wamama wamejazana kila mahali, hospitalini, kwenye vituo vya mahali popote, idadi kubwa utakuta ni uchungu umejaa. Wameumia, wamejeruhiwa, wanaishi na jeraha ndani ya mioyo. Haleluya. Kwa hiyo vinasababisha usipokee kile cha Mungu. Uchungu inazuia neema ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Na mtu mwenye roho ya uchungu akishavamiwa na uchungu ndani mwake, kuna kitu kinaitwa roho ya ukiwa unaingia ndani mwake, na roho ya ukiwa ukiingia ndani mwake, akili yake na kumbukumbu zake inaanza kukumbusha mambo ya zamani. Haleluya. Anakumbuka vitu vilivyopita. Shetani analeta kumbukumbu mbaya ndani mwake. Ghafla anaanza kuota, anaota mwanamke anamtokea kwenye ndoto akiwa amelala usingizini, anaota, anaona mwanaume anamtokea kwenye usingizi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yale si ni uchungu imesababisha hizi roho kupata nafasi ya kuingia ndani ya mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kufanya wewe lazima usamehe. Haleluya. Lazima ufanye nini? Usamehe. Na baada ya kusamehe ukaachilia ndani mwako. Hujaweka mtu yote ndani mwako. Umemwondoa Majuma moyoni, umemwondoa Paulo moyoni. Nakwambia maombi yako Mungu atayasikia na utapenya na utaona mafanikio juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kama unanichukia piga Yesu makofi. Haleluya. Niseme nisiseme? Namba mbili. Jambo la pili kinachosababisha utoke kwenye uwepo wa Mungu ni uongo. Roho ya uongo inakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ni rahisi tu kushuhudia uongo kuliko kweli, na hiyo inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na baraka za Mungu zinaondoka juu yako. Sasa watu wengi ni rahisi kusikiliza uongo kuliko kweli. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tunashuhudia nini? Uongo. Sema roho ya uongo. Roho ya uongo ikiingia, kama huyu atazungumza uongo, asipowaiwa mapema, akisambaza kanisa linasambaratika. Uongo. Na roho ya uongo inavunja nyumba. Unazungumza vitu ambavyo huvijui, unathibitisha kwamba ni kweli nimeona, na hauna upendo. Ole wako jehanamu na kusubiri. Haleluya. Usiangalie macho ya huruma, sema amina kubwa. Haleluya. Uongo itafika, tabandika mikono, pepo toka, mara sijui toka, pua magonjwa haitatoka kwa sababu roho ya uongo bado imekalia ndani. Ili ubadilike ya kwamba umekombolewa, lazima ubadilike. Uongo usiwepo ndani mwako. Haleluya. Uongo ikisambaa ndani ya kanisa, kanisa linasambaratika. Na kinachosambaratisha makanisa mengi kwa sababu ya uongo. Unashuhudia vitu ambavyo huna uhakika nacho. Haleluya. Hivyo vinaharibu, vinasababisha tubaki, unabaki roho ya pishakoo. Ukui mtoto unabaki pale pale, unadumaa chini, haukui mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, haukui, uko pale pale. Ni roho ya uongo imejaa ndani. Haleluya. Na roho ya uongo ikijaa, ardhi nayo inakukataa, anga inakukataa, na Mungu anakukataa. Utakuwa unatembea, unamtaja Mungu, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliachwa na Mungu. Alipakwa mafuta na akageuzwa akafanywa kwa mtu mwingine na akatabiri. Lakini Sauli huyo huyo, Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Bwana iliingia ndani mwake. Huyo aliokoka, lakini roho mbaya ikaingia wapi? Ndani mwake. Namba 3, maneno. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya maneno. Ambaye maneno au masengenyo kwa lugha nyingine, maneno yanakusababisha au maneno yanaingia kwenye masikio yako yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu.
Yanakutoa kwenye baraka kwa sababu ya maneno unayosikiliza. Haleluya. Unazungumza juu ya watumishi maneno mabaya, unazungumza mabaya juu ya kanisa. Fikiria, tafakari ndani mwako kama utaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakaobadilika, ambao hawataangalia pembeni, ambao wamelishika neno, watatembea kwenye neno, watasimama kwenye neno, hata dunia iyumbe, hata dunia ifanye nini, yeye hatetereki, atasimama na Mungu, atakaa ndani ya uwepo wa Mungu, hataogopa chochote, kwa sababu ndani mwake anatembea na uwepo wa Mungu, amekubali kuishi katika maisha ya haki, haogopi na baraka zinamtafuta. Haleluya. Baraka zinafanya nini? Zinamtafuta. Mambo yako yote, vitu vyako vyote, ili uweze kuzipata, hakikisha haya maneno umeyakataa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umesimama katika milima ya Bwana. Hakikisha umesimama katika njia za haki, hata wanaokushuhudia wakuone kwamba wewe kweli umeokoka. Lakini tumeokoka, tunazuia watu wengine wasiokoke kwa sababu ya tabia zetu. Piga Yesu makofi.